Mimi ni Padri Alexander Ndesario niliyezaliwa tarehe ya 3 mwezi wa pili mwaka 1946 na nikalelewa na wazazi wangu mama na baba. Nikakuwa katika mazingira ya Kikristu sana, na nilipofika darasa la 7 kabla sijaingia la 8, kulikuwa na sherehe ya kumpokea Askofu Kilasara na akapita karibu na shule yetu Kisuluni. Nilisikia hamasa ndani ya moyo wangu, nikavutwa na mwalimu alipotangaza kwamba wale wanaotaka kwenda seminari waende wakapate baraka za Askofu Kilasara. Nilijikuta ninazubaa kwenye dawati, lakini baada ya muda nilishtuka tu nikasikia kitu kinaniambia nenda. Nilikuwa wa mwisho kutoka pale kwenye dawati, wenzangu walishatangulia. Basi na hata Pauli Uria, sasa ni Monsinyo, tulikuwa pamoja naye. Basi tukaenda tukapata baraka zetu, na nilipotoka kule nikaenda kumwambia mama kwamba mimi ninatamani kwenda seminari. Mama akaniambia ukimwambia baba yako atakuua. Na kweli nilipomwambia baba, kweli alinikaripia sana, hata akanitenga na familia. Lakini tendo hilo lilinifanya nikawa imara katika moyo wangu kuona kwamba hata kama ananizuia, lakini Mungu yeye hataweza kunizuia. Basi nikaenda seminari, seminari kuu, na mambo mengine yakaendelea kama kawaida. Basi nikaishi maisha ya upadri. Katika maisha yangu ya upadri ambapo nilipata upadri basi tarehe ya 9 mwezi wa 7 1972. Tangu wakati huo nilikuwa na nguvu za ajabu ambazo ni za kufanya utume wa kanisa la Mungu. Nilianza kufanya utume katika parokia ya Uru kwa muda mfupi, alafu nikatoka hapo nikaenda Marangu Makomu. Nikawa na kipaji cha kuweza kufundisha nyimbo, nikahamasisha kwaya. Wakati huo ndio tunatoka kwenye Kilatini tunaingia kwenye Kiswahili, na Wakristo wakanipokea kwa furaha kabisa, na tukawa na kwaya nzuri tukaendelea nayo. Habari hizo zikafika jimboni. Basi Askofu Sipendi akanibadilisha, akanipeleka mahali ambapo nitaweza kutoa huduma kwa vijana zaidi. Nikaenda Community Center, nikiwa pale ni mkurugenzi, nikafundisha pia maadili. Mpunde nikapelekwa chuoni, nikaenda Nyegezi kujifunza mambo ya mahesabu ya fedha, uhasibu na usimamizi, administration. Basi nikafanya mtihani wangu. Baada ya muda huo nikarudi jimboni, nikapewa kazi ya kuwa msaidizi wa mweka hazina wa jimbo la Moshi kwa mwaka mmoja, na mwaka wa 1979 nikawa procurator, mhazini wa jimbo. Nikafanya kazi hapo karibu kwa miaka 10. Lakini wakati huo nilipokuwa kama procurator, moyo wangu wote ulikuwa CCP, kanisa la CCP, chuo cha polisi. Na hapo pia nikapata kuendeleza kile kipaji changu kwa kukusanya wanakwaya, kusanya vijana wadogo na kuanza kuwapa imani, na hata nikaanza kuunda vikundi vikundi, chipukizi wadogo, chipukizi wakubwa, vijana wanaosoma sekondari ya Old Moshi na walio katika chuo cha ushirika na wale walikuwa KCMC na askari wetu wanafunzi, tukakusanyika tukawa kikundi kikubwa cha vijana. Basi hapo ndipo nilipoweza kufanya hata kurekodi kanda yangu ya kwanza kutokana na kwaya ya CCP. Na hapo ndipo tulitoa ule wimbo Chimbuko ni Upendo, Matunda ni Amani, ambao Tanzania hii wameuchukua kila jimbo wanautumia katika maadhimisho ya sherehe za maaskofu. Nikapangwa tena baada ya hapo, nikapangwa kwenda Mashati Kule pia tukafanya utume huo huo kwa kasi kabisa na Mungu akatubariki. Tukatoka Mashati kwa sababu ya kuugua, nikarudi jimboni, na baadaye askofu akanipeleka Kilacha, nikafanya kazi kama manager pale Kilacha kwa miaka 7. Baada ya miaka 7, wakati huo ndipo tulikuwa tunaandaa jubilei kuu na jubilei pia ya jimbo la Moshi. Kwa hiyo niliweza kufanya kazi hiyo askofu aliponipa nafasi ya kuwa mkurugenzi au mratibu wa liturujia katika jimbo la Moshi. Nikaanza kuongoza vikundi kwa ajili ya kuhamasisha jubilei hiyo kuu na jubilei ya jimbo la Moshi, ambapo hapo ndipo tulipompokea Baba Mtakatifu sasa Yohane Paulo wa Pili, na tukafanya kazi ya kuweza kuhamasisha majimbo yote matano katika yale yaliyofanyika katika ibada hii ya siku hiyo. Nikiwa sasa Kilacha, nilitoka pale mwaka 2002 nikaja sasa jimboni kama mkurugenzi wa uchungaji, na mambo yote tuliyafanya hakuna lililonigusa na ambalo linanigusa mpaka sasa hivi kama uchungaji katika kanisa la Mungu. Kwa hiyo hapo tulipokuwa katika utume huo tulifanya mambo ambayo yaliweza kusaidia hata kanisa la Tanzania. Tukahamasisha mwaka wa 30 wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo kitaifa, na hata jimboni hapa tukafanya semina nyingi na mafundisho mengi, na tukitumia mapadri na walei tukaweza kuingiza ndani ya jumuiya ndogo ndogo ile chachu ya ile mihimili mitatu ya jumuiya ndogo ndogo, yaani kanisa la ushirika, kanisa lenye kudumu katika sala, kanisa lenye kudumu katika kumega mkate nyumba kwa nyumba, na kanisa ambalo linaishi kwa kudumu katika mafundisho ya mitume, yaani neno la Mungu. Basi haya tuliyafanya katika ofisi hiyo kama mkurugenzi wa uchungaji, nikakaa hapo miaka 7, na hapo ndipo nikabadilishwa nikaanza kufanya kazi katika parokia ya Korongoni. Alafu nikatoka Korongoni nikaenda Boma, Mailisi Boma, na huko nilikaa kwa mwaka mmoja tu, nikarudi sasa, nikaja sasa niko hapa Karanga, na huu ni kama mwaka wangu wa 5.5 nimefanya utume hapa. Basi huyo ndiye Padre Ndesario ambaye sasa Jumamosi ijayo tarehe ya 9 mwezi wa 7 2022, Mungu akinipa uhai, nitaadhimisha jubilei yangu ya miaka 50 ya utume katika kanisa.
Naam, hebu tuelezee kwa mzazi kumnyima mtoto kufata kile ambacho anakiona moyoni, labda ungependa kuambiaje wazazi kuhusiana na kitu kama hicho?
Kwa kweli hilo mwanzoni kabisa baba aliponinyima kwamba nisiende seminari, mama alikuwa anapiga sala sana na wamama wa shirika la Ana, na Mungu anavyofanya mambo yake, alininyima chakula, alininyima hata nisivae nguo alizonunulia na kadhalika kwa miaka 7. Lakini Mungu alinipa nguvu nilipokuwa nakaa kwa babu. Basi lakini tendo hilo nililiona mwanzoni ni chungu sana, lakini nilipokuja nikafanya mawasiliano na babu, alafu tukapatanishwa na baba yangu, nikaweza sasa kuona kwamba kile baba alichokifanya alikifanya kama baba na tamaa yake aliyokuwa nayo. Basi lakini pale wazee walipomwambia baba, mbariki mtoto wako, nilibarikiwa, nikaendelea vizuri sasa na maisha ya seminari kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnanisikiliza, kweli wazazi wanaowanyima watoto wasichukue wito fulani, au labda wanaomsukuma mtoto wao wa kiume achukue mwanamke fulani, sio kitu kizuri sana. Lakini kwa neema ya Mungu linaweza likatokea jema katika baya. Mimi mpaka sasa hivi nguvu niliyo nayo ni ile Mungu aliyonipa kusimama imara, na baba yangu kuniambia usiende seminari, na aliponiruhusu niende sasa, akaniambia ukienda huko Mungu akupe baraka zake, usirudi tena huko nyumbani. Hilo lilinifanya nikawa na ujasiri na ari ya kichungaji mpaka leo. Hilo ndio msingi wa ari yangu ya kichungaji.
Kwa hiyo wazazi ambao wanawanyima watoto wasiende seminari au wasioe mke fulani, kwanza wajadiliane katika ukoo au wakae katika hali ambapo watashauriana, ili yule ambaye hajui ukweli apate ukweli na aweze kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anatamani kwa hawa watoto anaowaleta duniani.
Na labda tuko katika ulimwengu ambao watu wanakimbilia mali zaidi ya kufanya uchungaji. Kama ulivyokutuma, ulikaa darasani ukaona wanasema nani anataka kuwa padri, ukajitafakari kwa muda mrefu na ukaenda wa mwisho. Lakini sasa hivi watu wengi wanafikiria mali zaidi ya uchungaji. Labda ungependa kutoa hamasa gani hasa kwa vijana ambao ni sasa hivi ni wadogo, lakini wazazi na wengine wote ambao kazi hii ya kichungaji wanaichukulia kama ni kazi ambayo isiyokuwa na maslahi?
Hilo swali kidogo linanipeleka pia pale ambapo nilitokea nilipokuwa nimenyimwa na baba yangu. Baba yangu alikuwa amenikabidhi hela nyingi za kufanya biashara, na fedha hizo siku ile ambapo aliniapiza na kuniambia usiende seminari, nilikaa nikafikiri, nikaenda kuchukua zile hela, zilikuwa ni za East African shilling karibu 50,000 hivi, nikamkabidhi baba, hizi ni zile fedha ambazo nimekuwa napata katika kuuza mali zako ulizokuwa nazo, na kuambia basi kama umeniambia kwamba mimi sio mtoto wako, kama ninaenda seminari, basi mimi ninakaa na Mungu. Basi lakini basi dunia hii ya sasa hivi, tamaa ya hela ni asilimia karibu 100 kwa 100 kwa maisha ya vijana. Ni namna gani tutakavyoweza kuelimisha hawa watoto hawa wadogo kwanza waweze kuona na watambue kwamba mali ya dunia ndiyo yapo yanatusaidia kuweza kumpenda Mungu zaidi, yasitusaidie kujipotosha na kuingia katika malimwengu, kwenye anasa, kwenye starehe, bila kujua kwamba mali hii hii ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu ndiyo hiyo ambayo alimpa Adamu na Hawa, akamwambia nenda ongezekeni mzae, lakini muutiishe ulimwengu, muutawale. Basi watoto hawa wafundishwe namna ya kutawala kwanza nafsi zao, ile hamu na tamaa ya kubugia ulimwengu, uraibu katika mambo hayo, ili waweze kusimama katika kile ambacho wanafundishwa kwenye imani yao, katika dini, katika katekisimu, waweze kujua kwamba huu ndio ukweli ambao Yesu alitufundisha, njia, ukweli na uzima.
Naam, nikushukuru sana. Labda neno gani zuri katika kuadhimisha miaka yako 50 ungependa kuwaachia watu kwamba mimi nimekuwa kiongozi, nimekuwa padri mpaka sasa nafikisha miaka 50, labda nyie watu wa ndoa, nyie mapadri, nyie watu katika kazi zenu wafanye nini?
Ujumbe ambao ningeweza kuwaachia ni ule ule ambao Baba Askofu wetu Ludovick Joseph Minde ametuletea, sala na kazi. Na hapa katika sala na kazi wajue kwamba Wakatoliki tunaposali, tunapoimba, kama Mtakatifu Agustino alivyosema, kusali, kuimba ni kusali mara mbili, kuimba ni kusali mara mbili. Na Paulo mtume kwa Wakorinto akasema, nitasali kwa akili yangu, nitasali kwa moyo wangu, nitamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Basi ninaomba hilo liwe ni kama ombi langu kwa mapadri, kwa watawa, wa wanaolea vijana, wawaingize katika hiyo roho ya kusali mara mbili, kusali kwa akili, kusali kwa moyo, na Mungu atatujalia yale ambayo tunaomba. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.